Kwa majina naitwa Zahara Muhidini Issa Michuzi, mzawa wa Tabora. Nimechukua likizo isiyokuwa na malipo kwa ajili ya kuja kuomba wanatabora ridhaa ya kuweza kuwatumikia hapa nyumbani. Dhamira yangu ninayotarajia ni kuhakikisha kwamba Tabora inapiga hatua na inafungua fursa mbalimbali kwa wakina mama ili waweze kujikimu katika maisha yao ya kila siku. Kumbuka mimi nimekuwa mtumishi wa umma kwa zaidi ya miaka 8 katika nafasi mbalimbali, mikoa mitatu, halmashauri nne. Kwa hiyo uzoefu mkubwa nilokuwa nao na yale mazuri niliweza kufanya katika miaka hii 8 ya uongozi nilikopita, sasa nimeona ni muda mwafaka wa kuja kuyaleta hapa pia nyumbani. Kwa hiyo dhamira yangu ni kuja kutumikia nyumbani na niwaheshimishe mama zangu wa Tabora.
Moja ya vitu ambavyo inawezekana watu wengi wakawa wanajiuliza ni kwamba amekuwa mtumishi wa umma na nafasi nyingine za kuweza kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walihisi kwamba nafasi zile zinakufaa zaidi kuliko huku. Wewe una lipi la kuzungumza kuhusu hilo?
Kwa kweli nafasi zote nilizopewa na kuaminiwa na marais hao Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwangu ni heshima kubwa na ni heshima ya mkoa wangu. Namna gani kijana nimeweza kuaminiwa na rais wa awamu ya 5, akaja mama rais wa awamu ya 6 naye akaniamini. Kwa hiyo kuniamini kwao kule kumenijengea uaminifu pia hata nyumbani. Kwa hiyo nafasi hizi zimenijengea uaminifu, zimenipa uzoefu wa kutosha sasa kurudi nyumbani kuja kutumikia vema. Kumbuka nafasi zote nilizokuwepo ni za kuonana na wananchi kila siku endao kwa Mungu, kutatua changamoto zilizokuwa zikitukabili katika maeneo yote niliyopita na kuleta mafanikio ya pamoja na kufikia matarajio ya pamoja. Kwa hiyo nikaomba ridhaa na nikaomba ruhusa kwa kufuata taratibu zote za utumishi wa umma, na nilipokubaliwa basi nikaona ni wakati mwafaka wa kurejesha fadhila nyumbani.
Sawa, hii ni dhamira ambayo umeweza kutufahamisha, lakini kwa kile ambacho nakiona kwa wanamama ama wanawake wa mkoa wa Tabora, kitu gani kinapungua ambacho unahisi nafasi akipewa Zahara Muhidin Michuzi atakwenda kuwatumikia vyema?
Wakina mama wa Tabora hawapungukiwi kitu, ila ninachoamini ni watakaponipa ridhaa hii mimi nitaongezea yale maarifa waliokuwa nayo ili tusonge mbele zaidi. Kina mama wa Tabora, mama werevu, wamama wachapakazi, kazi zozote kwao zinakwenda. Si unajua mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Na kazi hizi hizi za kuuza makongoro, kuuza nyanya, kupanga sokoni, kutembeza vyombo, ndio zilizotukuza sisi ambao wenyeji wa mkoa huu. Kwa hiyo ni kuona namna gani mazingira yale mimi wakinipatia ridhaa nitaenda kuwaboreshea na kupiga hatua zaidi. Kwa hiyo hawana wanachopungukiwa, wako vizuri sana.
Tukutakie kila la heri na watu wa mpira tuna imani na wewe. Ukipita na sisi tunajua kuna sehemu ya kunufaika kwa sababu una experience pia kwenye mambo haya.
Ni kweli katika swala zima la michezo utashuhudia hadi rede za kina mama hapa, utashuhudia ligi za wakina mama hapa zinaenda kutimka. Wakina mama tunaweza sema tu tulikuwa hatujapata mtu wa kutushika mkono na kuonesha njia na kutupa nafasi. Kwa hiyo michezo ipo, miradi ipo, utatuzi wa changamoto upo. Wanipe tu ridhaa kina mama wa Tabora. Niko tayari kuwatumikia kwa heshima na taadhima, kwa upendo na kuleta matokeo chanya na kuacha alama isiyofutika kwa wanatabora. Nyumbani kwanza, kwengine baadaye.